Jamaa, ni aje mwanangu? Safi kama kawaida. Da, vipi mshikaji wangu?
Poa, ambie.
Safi, naona ile.
Tamani.
Sasa mwanangu, sisi bwana waandishi wa habari na tumetoka Dar es Salaam. Sawa. Kwamba tumekuja hapa kijijini kwenu kwamba tumesikia kuna kitabu cha ajabu yani, au sio?
Ndio.
Kwa sasa ujio wetu tunakihitaji tukipate kwa kitabu ikiwezekana, ili mradi mambo yaende mwanangu. Sisi ni waandishi wa habari wala si watu wabaya wala nini ndugu yangu. Sawa?
Ishu kubwa kuhusu kitabu ipo kuna maeneo ambayo kinazungumziwa kipo maeneo ya huku juu, lakini kwa haraka haraka kuwapeleka mimi huko itakuwa ngumu kwa sababu naelekea shambani.
Da, tupe kampani mwanangu, tumetoka mbali sana. Unajua tumetoka gharama nyingi sana.
Hebu ngoja. Ndalo.
Da, tumetoka mbali sana mwanangu. Tusaidie tu kwa hiyo.
Atawasaidia huyu kijana.
Poa.
Vipi father? Amani, eh? Naona ulikuwa na mahangaiko yako na wewe Rodi. Bwana father, unaona ugeni. Ugeni umefika hapa, ujio wa ugeni wanataka wapate siri kuhusu kile kitabu. Nilichokuwa nataka nikuombe father kitu kimoja. Labda ungeongozana nao hawa jamaa ili wapeleke kule kwa mjomba wako wakapate historia angalau fupi, ili watajua wenyewe wanajiendelezaje kuhusu hili swala la kitabu.
Sawa, ila Father, unawaamini kweli washikaji?
Hawa ni waandishi wa habari na waandishi wa habari zote kwenye nchi yetu wanakuwa hawana tabu, hao ndio kila kitu kwa sisi. Kwa hiyo mimi sidhani kama wana shida yoyote hao huko kuwafikisha. Hamna shida. Oya jamani, atawafikisha huyo. Hana tabu, ni kijana wangu huyo.
Basi sana. Oya, shukrani mwanangu basi.
Hamna shida, atawafikisha huyo kijana, atawafikisha huyo, hamna shida.
Au sio? Poa. Oya, kazi kwanza mwanangu. Poa poa.
Mzee bwana, si tumekuja sisi, swala letu kuu kitabu, tunataka tufike pale kwenye kitabu, maana wewe tunasikia una historia kubwa ya kuhusu kitabu. Tunaomba tukusikilize, tupate historia yako, na ikiwezekana tuende kwenye kitabu.
Yaani kijana wangu, kuhusu kuwapeleka kwenye hicho kitabu, hilo ni swala gumu, kwa sababu kwanza nikianza kufikiria kuhusu kitabu hicho, alafu leo hii mnakuja nyinyi kutaka kuwapeleka tena kwenye kitabu hicho tena, yaani hapo itakuwa vigumu sana kuwapeleka, yaani haitowezekana, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanakuja kuja kutuelekeza vitu kama hivyo hivyo, lakini sasa baadaye kunakuja kutengenezeka tatizo, alafu wao wanaondoka, sisi nyuma wanatuachia matatizo makubwa sana, kwa sababu yani kuna yule kijana wangu ambaye amewaleteni hapa, yule alikuwa anakaa na babu yake, na huyo babu yake mimi ndio baba yangu. Kwa hiyo na yeye amefariki kuhusu hicho hicho kitabu. Sasa leo hii mnavyonielekeza kuhusu kuwapelekeni nyinyi tena, nakuta yanaweza yakajirudia tena mambo makubwa kwenye hiki kijiji.
Hapana mzee, sisi sio watu wabaya na yaani tumetolewa kutoka taifani, ni watu waaminifu sana, tunafanya kazi kila sehemu.
Ah, sikia kwanza bwana. Sisi bwana hatuna nia mbaya. Sawa? Sisi ni shida yetu ni kitabu. Na ujio wetu mkubwa nadhani inawezekana ukawa msaada hata kwenu. Sawa? Kwa sababu hata haya matatizo ambayo yanatokea hapa kijijini kwenu, huenda atakuwa ni kitabu nacho kinasumbua. Tumetumwa uje sisi twende sehemu ya tukio, huenda tutaporudi sisi na kwenda sehemu ni bwana huko sehemu husika tulikotumwa, sisi basi inawezekana ikawa msaada kwenu pia, hata matarajio yetu yani ninyi mwisho ni salama zaidi. Kwa hiyo hebu tupe fursa.
Hapana baba, sisi jambo letu sio baya. Sisi lengo letu tufikishe kwenye sehemu hiyo tukaone. Hatuna nia mbaya, hatuna nia mbaya na kijiji hiki. Lengo letu tufikishe.
Yaani kuhusu kuwapelekeni kule, yaani ni kitu kigumu sana, kwa sababu kwanza mnavyonikumbusha kuwapelekeni kule, yaani mimi inaniuma, kwa sababu vitu vilivyotokea vingi vimenihusu mimi, yaani ni vitu vingi.
Sikiliza mzee, yaani yaliyotokea mara ya kwanza hayawezi kujirudia. Tuamini sisi, Sisi tumetoka taifani, tumetumwa kutoka kwenye kampuni. Hatuwezi kufanya kitu kibaya chochote kile. Tunataka tufike kwenye kitabu, tunakiangalia, hatuchelewi, tunarudi. Hatuna baya na hiki kijiji wala na wewe mzee. Tunaomba.
Unajua, yani mimi naweza nikawaamini, lakini sasa kwamba ninavyowaamini mimi inawezekana ikawa tofauti na nyinyi mlivyo.
Kwanza sisi hatuna nia mbaya, tumeomba tu yani tufikishe pale, tukishafika basi hatutafanya kitu chochote kibaya yani. Sasa tunaomba hilo tu yani.
Nyinyi ni waandishi wa habari. Lakini sasa mbona mimi mnanichanganya? Waandishi wa habari mnaonekana wengine kama wauni wauni. Angalia kwanza hali kama hivi. Huu ndio uandishi wa habari, mnaruhusiwa kufanya vitu kama hivi huko? Ila sasa mimi kwa sababu msije mkaniona kama mpingamizi sana, mimi nitawaruhusu kwenda kule, nitawakabidhini mjomba wangu atawapeleka, kwa sababu mimi mwenyewe nina safari na ile safari inabidi niifanye haraka sana. Kwa hiyo kama bila hivyo ningeenda na mimi mwenyewe, ila sasa nitawakabidhini huyo, nitawapelekeni, ila msije mkayakiuka yale atawaelekeza. Mjomba,
Nashukuru, tunajua haupo pamoja na sisi.
ndio kwanza bwana, hapa ndo kama hivyo ulivyoona, na wageni uliokuja nao wanahitaji kuwapeleka kwenye kitabu. Sasa matukio ya kule wewe unayakumbuka. Wewe ninachokuomba wewe utawapeleka hawa, ila hakikisha kwamba ile sehemu ambayo tunafanya ya mwisho kwenda kufika, hakikisha mnaishia pale pale, wasije wakafanya mambo tofauti, kwa sababu yakibadilika mambo sisi ndio tunaweza kupata tabu.
Sawa, hamna shida. Wewe mwenyewe si unawaamini wageni wako?
Yaani kwa maelezo walionipa kidogo yameniridhisha, lakini sasa kwamba wasije baadaye wakabadilika, wewe kaishie pale pale, maana wasije wakasema wao tufike mpaka eneo la tukio kabisa, kwa mara wapige picha. Kitu hicho hakihitajiki. Kwa hiyo hakikisha unaishia pale pale na wasifanye chochote, waangalie tu na warudi.
Jamani, kama mlivyomsikia kule mjomba alivyotuambia, yani pale tulisiwe kufika pale kwenye kitabu.
Yeah.
Sawa, yani uzio ulimoishia na sisi tulikopo ni huku huku, hatuwezi kufika tena kule.